Tutaomba. Mungu wetu, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, tunataka kusifu jina lako na kutoa shukurani Bwana na kukuenzi wewe unayestahili sifa zote na ibada. Baba, tunatoa shukurani kwa sababu ya ule mwanga ambao umetuletea wakati wa mwisho, neno ambalo limefunuliwa ili tuweze kutembea katika hilo neno, tukijua ya kwamba neno ni taa ya miguu yetu. Ninaomba ya kwamba tuzidi Bwana kupata ufahamu wa kiroho, ufunuo wa Yesu Kristo, tuzidi kuzama kwenye neno hili ambalo umetufunulia, ili kila mmoja wetu aweze kuwa dhihirisho katika mwili na neno hili Bwana, waraka ambao umeandikwa kwa Roho Mtakatifu na ambao unasomwa na watu. Asante Baba, tusaidie na vizuizi vyote ambavyo vinazuia muaminio kuweza kukamilika. Naomba ya kwamba Bwana uziondoe katika maisha yetu, ili tuweze Bwana kuufikia ule utimilifu ambao umenuia katika maisha ya kila mmoja. Asante Baba, ondoa mkono wa Ibilisi miongoni mwetu, na hebu Roho Mtakatifu amtwae kila mmoja wetu uweze kuwa na hatamu katika maisha ya kila mmoja. Baba, tunasalimisha ibada mikononi mwako, na Mungu wetu, ninaomba ya kwamba tuweze kuwa katika mapenzi yako makamilifu. Mungu wetu, uweze kujitwalia mamlaka miongoni mwetu, mapenzi yako yafanyike, wala sio mapenzi yetu. Asante Baba, tunajiachilia mikononi mwako. Tunaamini umesikia maombi haya, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Ningetaka tufungue Biblia zetu katika Wathesalonike wa kwanza na mlango wa pili. Wathesalonike wa kwanza na mlango wa pili. Tuweze kusoma mistari kadha. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili, tuweze kusoma kutoka mstari wa 14 mpaka mstari wa 18. Mstari wa 14 mpaka mstari wa 18 unasema, maana ninyi ndugu mlikuwa wafuasi wa makanisa ya Mungu yaliyo katika Uyahudi katika Kristo Yesu, kwa kuwa mlipata mateso yale yale kwa watu wa mataifa, kwa watu wa taifa lenu wenyewe walioyapata na hao kwa Wayahudi, ambao walimuua Bwana Yesu na hao manabii na kutuudhi sisi, wala hawampendezi Mungu, wala hawapatani na watu wowote, huku wakituzuia tusiseme na mataifa wapate kuokolewa, ili watumize dhambi zao siku zote. Lakini hasira imewafikia hata mwisho. Lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Na ningetaka kuongea juu ya kujihami kwa ajili ya vita daima. Kujihami kwa ajili ya vita daima, kwa sababu kama vile nimesema kwa majuma kadha sasa, nimesema ya kwamba katika haya maisha tutakuwa na vita kila wakati. Na kwa sababu tutakuwa na vita kila wakati, ni lazima tujihami kwa vita hivyo kila wakati. Tunajua na tumefundishwa na ujumbe ya kwamba dunia hii ni uwanja wa vita, na tulikuja katika dunia hii ili tuweze kujaribiwa. Ndio maana tulikuja katika maisha haya, na hiyo ni kwa kusudi la kujaribiwa. Na ukitaka kujua vita ni vya kila wakati, umeona Paulo hapo akisema ya kwamba kuna siku alikuwa anataka kwenda kwa Wathesalonike. Akasema nilijaribu mara ya kwanza na mara ya pili nikajaribu, lakini shetani akanizuia. Paulo anasema ya kwamba shetani alimzuia akitaka kwenda kuona waaminio uso kwa uso. Anasema si mara moja, lakini mara mbili shetani akamzuia. Na yeye alikuwa ni mjumbe wa kizazi cha Efeso.
Ni nyota katika mkono wa Yesu Kristo, ni mtu mkuu katika ufalme wa Mungu, na hata hivyo shetani anapigana nawe kila wakati. Na hiyo inakuonesha ya kwamba tuna vita daima, na hasa wakati shetani anajua ya kwamba unafuatilia ahadi za Mungu, lazima ajaribu sana kupigana nawe uweze usifikie ile ahadi. Kwa mfano, wakati Mungu aliwaambia Adam na Hawa waweze kuongezeka, wazae na waongezeke na waijaze dunia, kabla ya kupata hata mtoto mmoja, basi shetani akatokea. Na alipotokea Ibilisi, tunajua kile ambacho kilifanyika ni kwamba alikuja akamdanganya Hawa na wakaanguka, wakaanza kupata watoto kwa msisimuko wa mwili. Mapenzi ya kuruhusiwa, sio mapenzi makamilifu ya Mungu, mapenzi ya kuruhusiwa, kwa sababu shetani alipata habari kidogo ya kwamba Mungu ametoa ahadi kama hiyo. Na kabla ya hiyo ahadi kuanza kutekelezwa, shetani akakimbia ili aweze kuipotosha, na akaipotosha, na watu wakaanza kuzaliwa kwa tamaa ya mwili, kwa msisimuko wa mwili. Na kwa sababu ya kuzaliwa kwa njia hiyo, wakawa wameanguka kiroho. Wameanguka kiroho. Tunazaliwa tukiwa tumekufa kiroho, tunakuja hapa duniani tukinena uongo na mambo haya yote, kwa sababu shetani alipotosha kutoka mwanzo. Kwa hivyo hasa shetani akijua kuna ahadi ya Mungu, lazima ajaribu sana kupigana nayo kila wakati. Ndio sababu unasikia mahali pengine katika ujumbe, Kristo ndiyo siri ya Mungu iliyofunuliwa. Nabii anasema jehanamu yote imeinuka kinyume na huu ufunuo wa ukweli wa neno. Jehanamu yote imeinuka kinyume na huu ufunuo wa ukweli wa neno. Na hiyo ndio sababu unaona mwaminio halisi ana vita kila wakati. Mwaminio halisi ni mtu ambaye ana vita kila wakati. Vita vya kila aina vinamjia, kwa sababu hivyo ndivyo neno linasema. Maandiko mengine Paulo anasema hivi, wale wote wanaoishi maisha ya kitaua, maisha ya kiungu, watapata mateso. Wale wanaishi maisha ya kiungu ndani ya Kristo watapata mateso katika haya maisha. Anasema hivyo pia katika sehemu nyingine katika Biblia. Sasa tunaona huyu ni Paulo, anataka kwenda kutembelea waaminio, anapanga mara ya kwanza, shetani anamzuia. Hajatuambia shetani alizuia kwa njia gani, lakini shetani ana njia nyingi za kuzuia. Kwa mfano, nabii anasema wakati ambapo alikuwa anaenda mikutano ili ahubiri watu waokolewe na watu waponywe, na unajua kusudi kuu la Mungu sana si kuponya watu mwili, ingawa hatuwezi kuondoa hilo kwa sababu hiyo ni sehemu ya Injili. Lakini kusudi kuu sana ni kuokoa nafsi za watu. Mtu anaweza kupona mwili, lakini kama hataamini ukweli atapotea. Sasa nabii akipanga mkutano mahali ataenda kuhubiri na watu waokoke, basi ili mradi shetani amesikia ya kwamba tajwa, nabii anapigwa simu kama 30 na watu tofauti walio katika sehemu mbalimbali kwa sababu ya maradhi. Watu wamepatikana na maradhi, anapigwa simu kutoka Voi, kutoka Kakamega, kutoka Mombasa, mahali ambapo huwezi kwenda sehemu hizo zote, watu ambao ni wagonjwa. Na anasema ni shetani anafanya hivyo ili sasa asipate nafasi ya kwenda katika mkutano kwa minajili ya kuokoa watu. Hiyo ni mbinu moja ya shetani. Analeta vizuizi, analeta vitu vya kuondoa ule umakini ili sasa uanze kuelekea mambo mengine, uachane na ile kusudi kuu ambalo ulikuwa umelenga. Sasa angetaka nabii badala ya kwenda katika ile mikutano watu waokolewe, aanze kukimbia hapo, huyu amegonjeka, akitoka hapo anaenda kwa mwingine. Ni shetani akizuia hilo jambo. Na hiyo ni mbinu yake moja, na ana mbinu nyingi za kupigana na mwaminio na kuzuia kazi ya Mungu. Na hapa Paulo anasema ya kwamba shetani alimzuia, na si mara moja, akitaka kwenda kuona wale waaminio, kwa sababu shetani hangetaka Paulo aende pale ili aweze kuimarisha wale waaminio. Hangetaka aende pale. Anajua Paulo akienda pale wale waaminio watapata msaada wa kiroho, na shetani hataki hivyo, na hiyo ndio sababu anazuia kwa njia hii ama kwa njia nyingine. Ni mara nyingi sana huwa anafanya hivyo. Anaweza kuleta ugonjwa kwa ghafla na jambo kama hilo. Kuna ndugu mmoja ambaye alikuwa ni ndugu mzee, alikuwa ni rafiki yangu, lakini ameshaondoka katika haya maisha. Wakati mikutano inapangwa mahali, tuseme kama ni convention, na ana hamu sana ya kwenda, asubuhi hiyo mbwa wake mwenyewe anatoka anamuuma ndugu.
Mbwa ambaye hajakuwa na ukatili hapo awali anamuuma ndugu, inabidi ndugu apelekwe hospitali kwa sababu ya sumu kutokana na mbwa. Na ni asubuhi ile ambayo anapanga kwenda katika mkutano, kwa sababu huyu ni shetani. Na hiyo ndio sababu lazima tuwe ni watu wa kupigana vita vya kiroho kila wakati, hasa kwa njia ya maombi. Ukipanga jambo lazima kwanza uombe. Usidhamirie tu uende udhani ya kwamba litafanyika namna hiyo. Kuna mahali nilikuwa nimeketi nikasikia watu wakiongea, na hawa watu walikuwa wamepata shida kwa sababu wanapanga jambo. Walikuwa ni watu wa familia, familia kubwa, wanapanga jambo. Wakipanga jambo, mtu mmoja labda anakufa. Sasa inabidi wapangue lile jambo, ndio sasa waanze shughuli za kuzika huyu ambaye amekufa. Sasa nikasikia wakisema, sasa tumepanga hivi na hivi, na wakati huu tunaomba Mungu atusaidie jambo lingine lisitokee hapa katikati, kwa sababu kila wakati wanapanga jambo linaibuka. Ni vizuri sana wakati unapanga jambo lolote, kwanza unaomba Mungu, kwa sababu si kusema shetani amelala. Shetani hajalala, shetani yuko macho ili aweze kupigana na watoto wa Mungu. Na hatutakiwi kulala wakati ambapo shetani anafanya kazi yake. Lazima tuwe, sisemi kulala kimwili, nasema kulala kiroho. Lazima tuwe ni watu ambao ni makini sana na ambao wanazingatia na ambao wanapigana vita vya kiroho, tukijua kwamba tuko katika uwanja wa vita. Ndio sababu Yesu akasema mkeshe na muombe. Yaani tuwe katika maombi kila wakati, tuwe katika kutafakari juu ya Mungu kila wakati, kwa sababu tuko katika vita vya kiroho. Na njia yake, njia ya shetani ya kutatiza waaminio, kama vile nimesema hapo awali, ana njia nyingi, ana mbinu nyingi. Anaweza kusababisha jambo litokee kwa ghafla, anaweza kukuletea mawazo ya kushuku neno, kama vile nilikuambia wakati mmoja nabii alikuwa anatembea kwa barabara na shetani anamwambia, unajua huyu mtu Yesu wa Nazareti, si kwamba alikuwa ni mtu maalum, alikuwa ni mtu tu kama Billy Graham ama Oral Roberts. Na nabii anasema akatambua mara moja ni shetani alikuwa anamnenea, anamletea yale mawazo, na akayakemea kwa sauti, na haya mawazo yakatoweka, kwa sababu ilikuwa ni shetani akimjia nabii. Mawazo hayo yakatoweka, na hiyo ni vita vya kiroho. Shetani anaweza kutumia mtu mwingine ili huyo mtu akija aanze kuweka shaka katika moyo wako. Mtu anaweza kuweka shaka katika moyo wako. Kuna watu hata ndani ya ujumbe ambao wanatumiwa na shetani, aanze kukuonesha nabii hakuwa yule mjumbe ama jambo kama hilo. Anaweza kukuonesha, angalia hii hatia, angalia hiki, alisema hapa, kasema hapa. Na ni shetani anatumia mtu, na mara nyingi anatumia mtu wa karibu ili aanze kuweka shaka katika moyo wako. Ana njia nyingi za kupigana. Unaona, nilikwambia siku nyingine, wakati Yesu Kristo alibatizwa pale katika mto Yordani, neno linasema ya kwamba akaenda jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi, na akajaribiwa kwa siku 40, na akafunga kula chakula. Baadaye shetani akaja kumjaribu na yale majaribu matatu: tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha maisha. Na Yesu akamshinda shetani kwa kila njia. Na haya mambo matatu ndio alitumia kumjaribu Hawa katika shamba la Eden, na Hawa akashindwa katika yote matatu, Yesu akafaulu katika yote matatu. Na wakati shetani alishindwa hapo na Yesu Kristo kule jangwani, Biblia inasema ya kwamba shetani akamwacha Yesu kwa muda. Na hiyo ni muhimu sana kujua, akamwacha Yesu kwa muda. Si kusema Yesu hatakuwa na majaribu mengine, atarudi tena, lakini kwa njia nyingine, kwa njia hii na ile na ile. Yesu alijaribiwa kwa njia nyingi sana. Mafarisayo wanampinga, walikuwa wanampinga. Mafarisayo wanamwekea mitego. Naona Simon yule mfarisayo anamuita ili amwaibishe. Na wakati amekuja hapo na amefanyiwa madharau na hakupokelewa, hakuna maandalizi kwa ajili yake, yule mama ambaye alikuwa ni kahaba akaja, akanawa miguu yake, akatawadha miguu yake na akapaka mafuta. Na wale wakaweza kusema kwa moyo, kama mtu huyu mtu angekuwa nabii angejua huyu ni mwanamke wa aina gani. Na wanasema hivyo katika mioyo yao, na Yesu Kristo anajua vile wanasema. Na hiyo ndio sababu alikuwa anasema, kwa nini mawazo yanainuka katika mioyo yenu? Why do thoughts arise in your hearts? Kwa sababu walikuwa na mawazo ya kumpinga. Hebu nikwambie, Ukiwa Mkristo mwaminio ambaye ni mtu ana hisia ya Roho Mtakatifu, sensitive, mtu ambaye yuko kinyume nawe utajua, kwa sababu ndani ya moyo wako utahisi msukumo ama oppression ya aina fulani, kuna kitu kinakusonga hata kama yule mtu haneni. Kwa sababu nabii anasema yale mawazo yaliyo ndani ya mtu ni hayo huwa yanatokea, yanatengeneza mazingira kuzunguka yule mtu. Na hata kama hajaongea utajua huyu mtu ananichukia, huyu mtu ni kinyume nami, kwa sababu mawazo yaliyo ndani yake hayo ndiyo mtu mwenyewe. Na haya mawazo ndiyo yanatokea, yanatengeneza mazingira kumzunguka. Na hiyo ndio sababu nabii anasema kila mmoja wetu ni muumbaji, everyone is a creator. Na kile ambacho unaumba ni mazingira ambayo yanakuzunguka. Ndio sababu anasema kuna watu ambao ni watamu sana na ungetaka kuwa karibu nao kila wakati, kwa sababu ya yale mazingira ambayo yanawazunguka kila wakati. Na hayo mazingira yanatokana na kilicho ndani ya moyo, yanatokana na hazina walio nayo. Na kuna watu wengine ambao hungetaka, anasema ni Wakristo ndiyo ni waaminio, lakini mara nyingi unahisi hutaki kuwa karibu nao kwa sababu ya yale mazingira yanayozunguka. Ni mazingira ambayo unaona hayavutii hata kidogo kwa sababu ya mawazo yaliyo pale ndani. Na unajua Mungu anaangalia moyo wa mtu. Ndio sababu anasema ikiwa una kinyongo na ndugu ama dada na kisha umsalimie, umkumbatie, na una kinyongo naye, anasema wewe ni nafiki. Na anasema usifanye jambo kama hilo, ni heri umchukue mwende kando, umwambie ndugu, nimeshindwa kukupenda kwa sababu ya hili na hili na hili, ni heri tunyoshe jambo hili na kisha kutoka hapo basi tuweze kuwa na ushirika. Lakini kama watu wanasalimiana kidesturi, anasema ni unafiki. Na unajua Mungu haangalii watu huku juu, anaangalia kule ndani. Na Yesu Kristo akiongea juu ya Mafarisayo alikuwa anasema mnajifanya kwa sababu mnajua ninyi si watu wazuri, na huku mnajifanya sasa mnasema maneno mazuri. Anasema Farisi ni mwigaji, ni actor, ya kwamba anaonesha kitu kimoja, lakini hivyo sivyo alivyo katika moyo wake, lakini analetea watu picha ya uongo. Lakini hivyo sivyo alivyo katika moyo wake. Anasema ni mwigaji. Na hatungetaka kuwa watu wa kuiga, tungetaka kuwa ni Wakristo halisi kutoka kwa moyo. Yaani kile unaona ni hicho unapata. What you see is what you get. Sio watu ambao wanaiga Ukristo. Kwa hivyo wakati shetani anapigana nasi, kwa sababu nimesema vita ni daima, ujue ana mbinu nyingi. Anaweza kutumia mtu ambaye anakuja kwako, na huyu mtu anaanza kuweka shaka katika mawazo yako juu ya neno. Watu wengi sana wameshawishiwa wakaacha neno, na mtu fulani ambaye alionekana sana kujua na akaanza kukosoa ujumbe, na watu wanaacha neno kwa msingi huo. Wanakuwazika, wanaacha neno. Unaona, shetani anaweza kukuletea mawazo moja kwa moja. Anaweza, unasikia kuna jambo linakunenea, na hilo jambo ambalo linakunenea linaweza kuweka shaka katika neno la Mungu. Anaweza kufanya hivyo. Ujue hiyo ni vita. Kwa hivyo vita vinakuja kwa njia nyingi tofauti. Anaweza kuletea maradhi. Anaweza kuletea maradhi. Nabii anasema Mungu hawekelei magonjwa juu ya watoto wake, ni shetani anafanya hivyo. Anaweza kukuletea maradhi. Nimewahi kusikia watu wengine wakisema ya kwamba kabla ya kuamini ujumbe alikuwa anaendelea vizuri sana kibiashara, lakini tangu aamini ujumbe ameanza kufilisika. Na hiyo ni shetani anamwambia umeanza kupata maskini kwa sababu ya kuamini jambo hili. Kwa hivyo wakati haukuwa umeamini hili jambo ulikuwa unaendelea vizuri, ulikuwa unastawi, lakini sasa umeanza kuwa maskini kwa sababu ya kuamini jambo hili. Kwa hivyo anataka kukuonesha hakuna Mungu, kwa sababu kama Mungu angekuwa pale sasa ndio ungestawi zaidi. Ni shetani akileta vita kwa kila njia. Na nilikuambia wakati shetani analeta majaribu haya, anataka akung'oe kutoka upande wa Mungu na akulete upande wake, na akuondoe katika ile ahadi ambayo Mungu amekupatia. Anataka kukuondoa katika ahadi. Unaona, uweze kuwa ni mtu wa kuteseka, ni mtu wa kuumia, ni mtu mwenye mashaka ukiwa chini ya mamlaka yake. Hivyo ndivyo anafanya. Kwa hivyo vita vya kiroho vinakuja kwa njia nyingi sana. Na kuna wakati shetani huwa anapata ushindi wa muda dhidi ya mwaminio. Temporary victory. Kutegemea vile ambavyo umesimama, shetani anaweza kupata ushindi dhidi yako kwa muda. Na ninaweza kukuonesha mifano kadhaa.
Daudi tunajua ya kwamba alipakwa mafuta aweze kuwa mfalme juu ya Israeli baada ya Sauli kukaidi neno. Na hata Sauli tunajua alikuwa pale kwa mapenzi ya kuruhusiwa, maana alikuwa ametoka katika kabila ambalo Mungu hakuahidi ufalme. Alikuwa ametoka Benjamin, na ufalme huu ulikuwa utoke katika Juda daima. Na sasa wakati Sauli ameondoka na Daudi akawa mfalme, sasa hayo yakawa ni mapenzi ya Mungu makamilifu. Tunajua kuna wakati aliondolewa kwenye kiti chake cha enzi na Absalom. Na Absalom alikuwa ni mfano wa mpinga Kristo. Alikuwa ni mfano wa mpinga Kristo. Tunajua vile Absalom alifanya. Kuna siku alikuwa amekimbia kwa sababu ya kumuua ndugu yake Amnon, na akarudi baada ya miaka miwili. Lakini wakati aliona ya kwamba mfalme hamshughulikii vile ambavyo angetaka, akaanza kusimama pale nje ya lango la mji, na wale watu wanakuja wakitaka kuona mfalme, basi anawakumbatia, alafu anawaambia, anauliza shida yao ili yeye mwenyewe aweze kuisuluhisha. Na hawa watu hawataona mfalme, anasema amesuluhisha shida zao na wanarudi. Na akafanya hivyo kama miaka mitatu, na katika hiyo miaka mitatu akajitwalia Israeli bila Daudi kujua. Na Daudi hatimaye akang'olewa katika mamlaka na Absalom kwa muda, na akaenda kule porini. Na hii shida ya Daudi ilitokana na dhambi yake mwenyewe. Naona? Ilitokana na dhambi yake mwenyewe kwa sababu alishindwa na tamaa ya mwili ule wakati wa mke wa Uria. Unaona? Na hiyo ndio sababu haya mambo yalikuja yakampata baadaye, na shetani akaweza kuwa na ushindi kwa kitambo, akaweza kuchukua Absalom ambaye alikuwa ni mfano wa mpinga Kristo na akamweka kwenye kiti cha enzi, na Daudi huku anakimbia. Shetani akaweza kuwa na ushindi, lakini kwa muda tu, kwa sababu tunajua baadaye Daudi alirudi katika nafasi yake. Kuna jambo unaweza kufanya na shetani akunase kwa muda. Ndio sababu naona wakati nabii alikuwa anafanya mikutano, foleni za maombi, na anajua kuna mtu ambaye anaweza kuwa na shida kwa sababu ya jambo ambalo alifanya na amekosa kurekebisha. Amekosa kurekebisha. Na anasema kwa sababu amekosa kurekebisha na pepo amenasa huyu pepo ana haki ya kuwa mahali pale, mradi huyu mtu amekataa kurekebisha jambo hili, pepo ana haki ya kutesa huyu. Ni kama yule mwanamke nabii anasema alikuwa mwalimu wa Sunday school, na siku moja wakati mume ameenda kupigana katika vita, alienda kupita mipaka ya ndoa na mtu mwingine. Na wakati mume alirejea hakuungama jambo hilo. Pepo akaanza kuingia katika maisha yake, akaanza kuteswa kwa njia mbaya sana, anaelekea uenda wazimu sasa. Na wakati alikuja katika ofisi ya nabii, nabii hakukimbia kumwombea na kumpaka mafuta kama vile wahubiri wengine walikuwa wamefanya. Alikaa pale mpaka Roho Mtakatifu ashuke, aweze kuingia katika maisha ya huyu mwanamke, aweze kufunua ni nini ambacho kilikuwa kasoro. Kwa sababu haponi hata akiombewa na wengi kiasi gani. Angetaka kuona kasoro ni nini. Na akaona huyu mwanamke mumewe ameenda katika vita, naye huyu amekiuka nadhiri ya ndoa, na ndio sababu anateseka namna hii na hajaungama. Na alipomwambia huyu akasema, niliungama kwa Mungu. Akasema hukukosea Mungu sana kama vile ulikosea mumeo. Akasema nikimwambia hivyo atanipa talaka. Nabii akamwambia wewe unaogopa talaka, nawe ukikaa na hiyo dhambi utaenda jehanamu. Na unajua mtu akitumwa kwako na Mungu na akuletea ujumbe, sasa hakai hapo abishane na wewe. Hakuna haja ya kubishana na mtu ambaye amekuletea ujumbe, kwa sababu lazima awe mwaminifu. Akisha kuletea ujumbe aende zake. Sasa ni juu yako ujue utafanya nini na neno. Si akae pale aanze kubishana, ule ujumbe si wake, ni ujumbe wa Mungu. Nabii akamwambia sasa nimeshakwambia ukweli, kutoka hapo siwezi kusema kitu zaidi. Na sasa akaanza kuelekea. Lakini wakati anaelekea, nabii akaona ono lingine ya kwamba naye mumewe majuma mawili yaliyotangulia alikuwa amefanya jambo kama hilo. Sasa akamwambia hata mumewe amefanya jambo kama hilo. Wakati walienda wakaungama moja kwa mwingine, wakaja akaombea, wale pepo wakaenda. Lakini kama hangefanya hivyo, yule pepo alikuwa na haki ya kuwa katika maisha yake na aweze kuwa na ushindi. Na ni mara nyingi sana shetani anakuwa na ushindi juu ya mwaminio kwa Kwa sababu mwaminio kuna kitu alifanya na hakutengeneza, hakunyosha na hakuungama. Sasa Ibilisi anakubaliwa kuweza kuwa na ushindi juu ya huyu mwaminio. Ndio maana nabii katika foleni za maombi alikuwa anasema, ikiwa kuna jambo ambalo unajua ulifanya ama ulitakiwa kufanya na hukufanya, basi ulinyoshe kabla ya kuja hapa, kwa sababu pepo ana haki ya kuishi katika maisha yako kwa sababu ya hatia hiyo ambayo hujanyosha. Anasema hivyo, na hilo ni jambo moja ambalo linamfanya shetani aweze kuwa na ushindi juu ya waaminio. Na kuna mambo mengi. Ukiamini kitu ambacho si neno, kwa mfano, shetani atakuwa na uwezo juu yako. Ukiamini kanuni ya imani, kitu ambacho si neno la Mungu, sasa shetani anaweza kuwa na uwezo juu yako. Kwa sababu usalama wa mwaminio ni wakati anakaa nyuma ya ukuta wa neno. Hawa wakati alikuwa nyuma ya ukuta wa neno alikuwa salama, lakini wakati alipenya kupita, alienda akakutana na yule joka kule. Na mara tu ukitoka kutoka ulinzi wa neno, utakuta shetani anakungoja. Kwa sababu nje ya ukuta wa neno hakuna kitu kingine unaweza kupata pale, ni ibilisi na ufalme wake. Unaona, utakuta anakungoja. Na hiyo ndio sababu wakati tu Hawa alitoka namna hii, alikuta shetani anamngoja pale. Na akamdanganya na akaanguka. Na hiyo ndio sababu wanadamu wana shida zile zote wanazo, kwa sababu ya kuanguka kule katika shamba la Eden. Sasa hiyo ni njia moja ya kufanya shetani aweze kuwa na ushindi juu ya mwaminio, ni wakati unaanza kuamini kitu ambacho ni kinyume na neno. Na haijalishi kama hiki kitu umesukumiwa na mwaminio mwingine. Mwaminio mwingine akakusukumia kitu ambacho si neno na ukakikumbatia, kutoka hapo shetani atakuwa na uwezo juu yako, kwa sababu hauko chini ya ulinzi wa neno. Unajua, ukiamini kitu ambacho si neno, ni kusema ule ukuta wa neno wewe mwenyewe umetoboa shimo. Toboa shimo katika ule ukuta, na sasa unaweza kukutana na ibilisi upande ule. Kwa hivyo kuna wakati shetani huwa anapata ushindi juu ya mwaminio kwa muda, mpaka huyo mwaminio aweze kuona mahali shida iko, aweze kutubu, aweze kuungama, aweze kunyosha hatia yake. Na pia ukiangalia hapa, wakati nabii aliona ono la biharusi kimbele, wakati aliona ono hilo kimbele, akaona biharusi anatembea kulingana na mdundo wa neno. Kwanza akaona kanisa la kimitume limekuja, limetoweka. Baadaye akaona nyakati za kanisa zimetoka. Na huyu mwanamke alikuwa ni kama mchawi akiongoza madhehebu, Na anasema haya madhehebu anaongoza kwenda kuchinjwa, na hiyo ni kuingia katika baraza la makanisa ya ulimwengu, mahali kuna chapa ya mnyama na maangamizi baadaye. Kasema kama hii ndiyo kazi sisi wahudumu tumefanya na hiki ndicho tumemletea Mungu, basi ni kazi ya budi. Akahisi kana kwamba anaweza kupata mshtuko wa moyo, lakini akaambiwa kwamba biharusi atarejea. Biharusi mara ya kwanza ilikuwa ni kanisa la kimitume. Kaona biharusi anarejea, kanisa la Omega la wakati wa mwisho, na walikuwa wanatembea vizuri sana kama askari wa kiroho. Lakini akaona wengine ambao walikuwa pale nyuma katika mstari wameanza kuondoka kwa mstari, wameanza kwenda kando. Anasema hasani kwa sababu walikuwa wanaliangalia lile kanisa la ulimwengu. Na ni watu wangapi saa hizi wanaangalia staili za Wapentekoste, mitindo ya Wapentekoste, mavazi ya Wapentekoste, nywele za Wapentekoste? Ni watu wangapi katika ujumla wanaangalia mambo hayo? Kasema wakaanza kuondoka na mafundisho ya Kipentekoste na operation, namna ya kutenda kazi ya madhehebu. Kasema wanaangalia lile kanisa la ulimwengu na wakaanza kuondoka katika mstari. Yeye akasema aliwakemea na akaona wanafanya juhudi kuweza kurudi pale. Kwa hivyo unaona shetani alikuwa amefaulu kuondoa wengine kwa muda, wakaondoka katika ile barabara ya haki, wakaanza kuangalia mambo mengine kule kando. Shetani anaweza kupata ushindi wa muda juu ya mwaminio ikiwa mwaminio atalegeza neno mahali. Ikiwa mwaminio atakaa bila kutubu kitu ambacho anajua amefanya, shetani atapata ushindi juu ya huyo mwaminio. Unaona jambo hilo? Atapata ushindi juu ya huyo mwaminio. Na unajua Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki. Sikiza hapa. Kuna kitu unaweza kujaribu kufanya alafu uone huna breakthrough na imeshindikana, kwa sababu kuna dhambi ambayo ulifanya na hujatubu. Na unajua shetani akijua hivyo anaweza kwenda mbele ya Mungu aseme, pamoja na hivyo huyu alifanya hivi na hivi.
Na hapo shetani atakushinda hata akiambia Mungu hivyo, kwa sababu kwa kweli kuna dhambi katika maisha yako, kuna dhambi katika maisha yangu, na kwa sababu Mungu ni mwenye haki, hilo jambo hutapata ushindi mpaka uweze kulitengeneza. Na ukitengeneza kutoka hapo, shetani anashindwa kwa sababu hawezi kuwasilisha tena mashtaka. Lakini akiwasilisha mashtaka na kwa kweli kuna jambo ambalo hujatengeneza, basi Mungu akiwa mwenye haki, unaona, na shetani analeta mashtaka, wewe hutapata msaada. Unajua Mungu ndani yake hakuna uongo. Hutapata msaada mpaka unyoshe jambo lile. Ndio sababu unaona Paulo anasema mimi hufa kila siku. Yaani ukijua ya kwamba kuna kitu dosari katika maisha yako, unakinyosha. Shetani akikosa mashtaka, basi Mungu atakutimizia kile ambacho unahitaji. Lakini ikiwa kuna mashtaka na kwa kweli hujaungama mambo hayo, basi Mungu hatakubali jambo hilo, kwa sababu shetani anaweza kudai ushindi. He can claim the victory. Aseme hata Mungu hapo ameanguka mtihani, mimi ndio niko juu. Na Mungu hawezi kubali jambo kama hilo. Lazima unyoshe kila kitu. Hiyo ndio sababu unaona katika hii safari ya Ukristo sio kazi yako kuishi haya maisha ukilaumu wale wengine na ukianza kunyosha kidole na kuonesha vile wamepungukiwa wale wa ndugu wengine na wadada, unanyosha kidole kusema ona huyu amepungukiwa, ana huu udhaifu, ana hii shida, haelewi mambo mengi, hana style, hana nini. Mungu hajakuitia jambo kama hilo. Mungu anataka wewe mwenyewe uhakikishe ya kwamba unajiangalia kila siku, uone ya kwamba kila siku unageuzwa ufanane na Yesu Kristo. Sio kukosoa wengine na sio kutafutia wengine makosa, lakini wewe mwenyewe. Na huwa tunasema usiseme shida yako ni yule ndugu mwingine. Hapana, shida yako sio yule ndugu mwingine, iko ndani yako, iko ndani yangu. Ni kweli? Iko ndani yako, iko ndani yangu. Na ni lazima kila mmoja ahakikishe ya kwamba unazidi kufanana na Bwana wetu Yesu Kristo. Unajua shida ya Mafarisayo ilikuwa ni kuona ya kwamba wao ni bora kuliko kila mtu. Ndio sababu huyu mtu mmoja siku moja ameenda kuomba pamoja na mtu mwingine mwenye dhambi, mtoza ushuru. Mtoza ushuru alijua yeye ni mwenye dhambi na alikuwa akijipiga kifua akiwa na uchungu wa dhambi zake, akiomba Mungu amsamehe. Mfarisayo ameingia pale na badala ya kufanya hivyo anaenda kushtaki yule. Anaenda kujipendekeza mbele ya Mungu. Anafanya ile kazi ambayo shetani huwa anafanya ya kushtaki ndugu. Kasema mimi si kama mtu huyu, ninatoa fungu la 10, nafunga chakula mara mbili kwa wiki na mambo kama hayo. Na Mungu akamhukumu, lakini yule mwingine akahesabiwa haki. Huwezi kujipendekeza mbele ya Mungu. Na wakati unaenda mbele ya Mungu, usiende kushtaki wale wengine. Yale si maombi. Wakati unaenda kushtaki wengine, yale si maombi. Ile ni ile kazi ambayo shetani anafanya ya kushtaki wa ndugu. Kwa sababu Biblia inasema yeye ndiye mshtaki wa ndugu. Kwa hivyo shetani anaweza kupata ushindi kwa muda ikiwa mwaminio hataangalia sana vile ambavyo anatembea, ama kuna mambo ambayo anajua amepokea sio neno, ama kuna jambo ambalo amekosa kuungama, itampatia shetani ushindi juu yako. Lakini mambo hayo yote ukihakikisha kwamba unatembea kulingana na neno, na hatia ikitokea unaisahihisha mara moja. Ikiwa ni shida dhidi yako na ndugu mwingine unaisahihisha mara moja, basi shetani hatakuwa na ushindi juu yako. Hawezi kuwa na ushindi juu yako. Na kama umepatwa na ugonjwa, kwa sababu pia waaminio wanapatwa na ugonjwa, basi una haki ya kuponywa. Mwae kusikia nabii akisema kuna maradhi mengine yanapata watu na wanakosa kupona kwa sababu ya dhambi ambayo hawajaungama katika maisha yao. Angalia wakati wa meza ya Bwana. Inasema kila mtu achunguze maisha yake. Asishiriki meza ya Bwana kwa njia isiyofaa. Yaani haishi maisha ya neno na anashiriki meza ya Bwana. Anasema wengine ambao wamefanya hivyo wanashiriki meza ya Bwana bila kuwa na upambanuzi na bila kujali, bila kuwa na tahadhari. Anasema kuna wengi wamekuwa wagonjwa. Yaani Biblia inasema wengi hawawezi kusema wamekuwa wagonjwa. Anasema wengi pia wamelala, ikimaanisha wamekufa, vile Anania na Safira walikufa kwa sababu ya kuleta udanganyifu ndani ya kanisa bila kujali ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani ya watu wake. Anasema kuna wale wamekufa, kuna wale ambao wamekuwa ni wagonjwa na yale maradhi yanaendelea na suluhisho halipatikani kwa sababu ya kuishi maisha ambayo ni kinyume na neno. Brother, sister, wakati unaishi maisha haya, Usiishi maisha ati kwa sababu ndugu yako ama dada yako yuko karibu. Ati wakati ndugu yuko karibu ama dada, saa hiyo unaishi kama ndugu ama dada. Lakini ukiondoka hapo unaweza kufungua uso mwingine. Usiishi maisha kama hayo, double life. Uishi maisha yako kwa sababu ni Mungu una hofu. Iwe kuna ndugu wako karibu ama kina dada ama hawapo, basi ujue ya kwamba maisha yako unaishi kwa sababu ya Mungu aliye hai. Usiishi double life. Usiishi maisha ambayo sura ni mbili. Unakuwa ndugu ukiwa kanisani, ukiwa kule nje unakuwa ni mtu mwingine. Umewahi kusikia dada ambaye ni dada kanisani, lakini mahali anaishi kwa ploti, akiwa mahali pale anavaa mpaka longi, na wale wako pale wanamjua hivyo, lakini kanisani anaitwa sister. Unaona, double life. Mwaminio hatakiwi kuwa na maisha mara mbili, anatakiwa kuwa na maisha aina moja. Yeye ni Mkristo, aidha yuko kanisani ama hayuko kanisani, yeye ni mwaminio halisi. Lakini kuna wengi ambao wana maisha ya kanisani na maisha ya kule nje. Kuna wale wako na nguo ya kanisani ya kuja kanisa na nguo ya kule kazini. Nguo ya kule kazini hata anaweza kuifanya iwe fupi kwa sababu kule ni kazini. Huo sio Ukristo, hiyo ni dini. Mtu akiwa mwanadini anaweza kufanya mambo kama hayo, lakini Mkristo ni Mkristo akiwa kanisani na akiwa nyumbani, akiwa kazini, akiwa katika mazingira yoyote, yeye ni Mkristo. Hana uso mara mbili, yeye ni Mkristo. Kwa hivyo unaona, na nimekuambia shetani anapigana na mwaminio daima. Ndio sababu lazima tuwe ni watu wa kupigana kila wakati, ni watu wa kuomba, ni watu ambao wanatumia silaha za kiroho. Angalia Musa, shetani alimuinda kutoka kuzaliwa mpaka kufa. Wakati Musa anazaliwa, shetani anatumia Farao kuanza kutafuta watoto awaue, kwa sababu analenga Musa ili kusiwe na mmoja ambaye ataokoa hawa watu waweze kutoka katika utumwa. Hayo mauaji yote yalikuwa yanafanyika wakati ule, ni Musa alikuwa analengwa kwa sababu yeye ni mfano wa Kristo. Maana hata shetani pia alifanya hivyo wakati wa Herode akimlenga Bwana Yesu Kristo asikomboe wanadamu. Na Musa shetani anaandamana naye maishani mwake mote. Na hata wakati Musa alikufa anang'ang'ania mpaka maiti ya Musa. Yaani kutoka kuzaliwa mpaka kufa, shetani alikuwa anapingana na Musa. Na mnajua Musa alikuwa na udhaifu, alikuwa na hasira. Ndio sababu siku moja ameona vile watu wanaabudu sanamu, akapatwa na hasira, akavunja zile amri. Wakati mwingine akapiga mwamba mara tatu, na Mungu akasema kwa ajili hiyo hautaingia katika nchi ya ahadi, japo ulikuwa unatamani sana. Nabii anasema mahali ulio na udhaifu, udhaifu huo ndio shetani atatumia kukuangusha. Ikiwa wewe ni mtu wa hasira, shetani atatumia hasira yako. Ikiwa una tamaa ya jambo fulani, shetani anatumia hiyo tamaa aweze kukuangusha. Na anasema shetani ana hiyo haki kama hutafunika mahali hapo. Unaona? Ni kama wale watu wanapigana boxing. Wakati wanatangazwa huyu ndiye champion na huyu ndiye mpinzani, wanakuja pale, referee huwa anaambia na kila wakati ujikinge. Protect yourself all the time. Kwa sababu kama hutajikinga upigwe hapo, upigwe knockout, unaona? Itakuwa ni hatia, itakuwa ni yako kwa sababu hukujikinga. Na anasema shetani ana haki ya kuja kugusa hapo mahali palipo na udhaifu katika maisha yako. Kwa hivyo lazima ukinge hapo kila wakati. Mwambie Mungu akusaidie hilo jambo liweze kuwa chini ya miguu yako, kwa sababu udhaifu wako ndio atatumia. Kwa nini hakuangusha Adam, aliangusha Hawa? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa udhaifu. Adam si yeye alikuwa udhaifu, Hawa ndiye alikuwa udhaifu, na shetani akapitia katika ule udhaifu aweze kuangusha wanadamu. Na hivyo ndivyo anafanya katika maisha yako na maisha yangu. Mahali ambapo unajua una udhaifu, hiyo ndiyo shetani atatumia ili aweze kukuleta chini. Na hapo lazima ukinge kila wakati. Na Mungu hakutuacha hivyo, ametupatia mbinu za kupigana. Na hakuna mbinu ambayo inashinda neno la Mungu. Hebu tusome hapa ili tuweze kutamatisha. Ujumbe huu unaitwa lile shindano, the contest. Nataka tusome hapa kwa haraka kidogo. Anasema hivi, ujumbe huu unaitwa the contest. Anasema now training for a contest is just like a boxer. Anasema kuwa na shindano, unafanya mazoezi kwa ajili ya shindano ni kama bondia. His enemy that he is going to meet out in a contest, a real good fighter usually knows and studies his opponent. He studies his leaks, knows where he fights for, whether he leans forward, hangs back, fights left-handed or right-handed or left-handed. Anasema mtu ambaye anaelekea kupigana na mwingine katika mashindano ya ngumi huwa anaangalia sana mpinzani wake anapigana kwa njia gani, kama anainama mbele ama anafanya nini, ama ni wa mkono wa kushoto ama wa kulia, anaangalia haya yote. And then if he is a good smart fighter, na kama huyu bondia ni mtu ambaye anajua mbinu, he gets a sparring partner that will fight just like his opponent fights, for he'll know all his leaks when he gets to that place. Wakati anafanya mazoezi huyu bondia, kwa sababu anajiandaa kupigana na mwingine katika mashindano, anatafuta mtu wa kufanya mazoezi naye ambaye huwa anapigana kama yule ambaye anatazamia kupigana naye. Wakati anafanya mazoezi na huyu na huyu ana style ya kupigana kama ya yule ambayo huyu ataenda kushindana naye, basi itampatia wazo vile ambavyo atakabiliana na yule. Anajiandaa kwa njia hiyo. And I think that is a very good thing for Christians to do. Na naamini ya kwamba hilo ni jambo nzuri sana la Wakristo kufanya. That's right. And if you want to start training, na kama unataka kuanza mazoezi, start with John 3:16, the golden rule. Uanze na Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, lakini aweze kuwa na uzima. Hiyo inamaanisha unaanza kwa kumwamini Yesu Kristo. Start right with that. Uanze na hilo, and then you get on the floor. Sasa uingie katika ukumbi, and then train for the knockout punches because you are going to have to use them. Na sasa uanze kufanya mazoezi ya kumpiga shetani mpaka kumsimamisha. Knockout. Right? Everybody knows that. You have to train to hit your enemy. Lazima ufanye mazoezi ya kumpiga adui yako. And always God uses his word. Na daima Mungu anatumia neno lake. We must remember that God uses his word to defeat his enemy. Mungu anatumia neno lake kumshinda adui. If God could think or could give his people anything better to defeat the enemy with, he would have done it. Kama Mungu angekuwa na kitu bora zaidi cha kumshinda adui, angefanya hivyo, lakini hana, yeye anatumia neno. When God makes a decision, that is the best there is. Mungu akifanya uamuzi, huo ndio uamuzi bora sana uliopo. He never has to alter his decisions. Mungu hawezi kubadilisha kauli zake. So the first decision God gave his people in the Garden of Eden to combat the enemy was his word. They were fortified with his word. Kwa hivyo kauli ya kwanza ya Mungu aliyofanya kule Eden ya kumshinda shetani ilikuwa neno lake, na aliwalinda watu wake nyuma ya neno lake. And now the enemy is going to study our word. Shetani naye atasoma vile wewe unapigana. And now Satan studied that out so perfectly till when he came to Eve, Shetani naye alikuwa anasoma Hawa na Adam, na hivi kwamba alipokuja kwa Eve, the best strategy he could use upon her was to reason with the word. Naye akaanza kuleta silaha yake ya kuhojiana na neno. Unajua kuhoji ni kuanza kuonesha watu, man, this is not reasonable. Hili jambo halionekani kama lina mantiki. It doesn't make sense. Halina busara. Na anakuambia hivyo dhidi ya neno la Mungu. Unaona, alifanya hivyo. Now you never want to listen with God's word. Usihojiane na neno la Mungu. Kazi yako si kuhoji neno, ni kuamini vile imesema. Just believe it. Liamini tu. Don't try to explain it. Na usijaribu kulieleza. Don't try to figure it out ama kulifikiria. You cannot figure out God. Huwezi kuanza kufikiria mambo ya Mungu ati yuko hivi na vile. So God is the word and it's just made to believe. Mungu ni neno na kile unatakiwa kufanya ni kuamini. And our strength, that's our strength, na hiyo ndio nguvu yetu. Just accept the word, and anyone knows that a seed in the right kind of ground will produce its kind, and we just take the word. Sasa unajua ile silaha mwaminiwa amepatiwa ya kufanya vita kila wakati ni neno. Ndio sababu hata ukipatana hata na watu ambao si wa Kristo na labda wanaongea mambo yasiyofaa ama akuletee kitu ambacho ni kinyume na neno, nawe mwambie Biblia inasema hivi na hivi, utaona akienda. Haijalishi ni nani, awe ni mtu wa kanisa, si mtu wa kanisa, neno linashinda kila mtu, kwa sababu ni neno la Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Unaona, hiyo ndiyo silaha yako, na ni lazima tuwe katika vita kila wakati. Nimesema juu ya neno. Biharusi, nabii anasema biharusi anaamrishwa kuhifadhi mambo matatu: neno na maombi na Roho Mtakatifu. Ahifadhi hayo matatu.
Roho Mtakatifu ni Kristo ndani yako, ni mume, ni bwana harusi akiwa ndani yako, na neno ni maagizo yake. Lazima bi harusi awe chini ya mamlaka, na mamlaka yake ni mamlaka yale. Bi harusi anapata mamlaka yale ama maagizo yale kupitia neno la Mungu, na ni lazima aweze kuwa katika maombi. Hiyo ni kuwasiliana na Mungu kila wakati. Akidumisha hayo katika maisha yake, atamshinda shetani katika kila kona ambayo atakutana. Kila mahali atamshinda shetani, kwa sababu tuko katika vita. Usidhani hakuna vita. Shetani amenyemelea sana mpaka waaminio na kuleta kanuni za imani, na mambo ya ulimwengu yanazidi kuletwa ndani ya waaminio, na watu hawajui, kwa sababu aliwafanya kulala kwanza, wamekufa ganzi kiroho. Sasa anaanza kuleta mambo yake pole pole. Mungu atusaidie. Tutakuja kuendelea wiki ijayo, Bwana akipenda. Tutaomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunatoa shukrani zetu Bwana na kuenzi jina lako. Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu, na ingawa kuna majaribu mengi sana na vita vya kiroho, hata hivyo lazima uweze kuwa na washindi, kwa sababu jambo hili Bwana ulilipanga kabla ya misingi ya ulimwengu, na sasa ni madhihirisho yake Bwana. Unasema katika ujumbe tuko katika haya maisha ili kwamba tuweze kila mmoja kudhibitisha nafasi yake ndani ya Kristo. Haya ni mambo ulimaliza, na sasa Bwana lazima tuje hapa tuweze kuambatana na neno lako, tuweze kuonesha ya kwamba hivi ndivyo ulidhania kabla ya misingi ya ulimwengu. Ninaomba utusaidie Mungu wetu, mambo yote ambayo yanatuzinga na yanafanya tuingie katika dhambi kwa njia rahisi, utusaidie kuyashinda kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, upotovu wote, mambo yote ambayo ni kinyume na neno, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana uyaondoe katika maisha yetu. Ututakase mioyo yetu na mawazo, uondoe hukumu na hatia, tutembee kulingana na mapenzi yako makamilifu. Ninaomba kila mmoja afunikwe kwa damu ya Yesu Kristo, na utusaidie kutafakari juu ya neno lako, na tafakari zetu Bwana vile Daudi alivyoomba uweze kuzikubali. Mungu wetu, ninaomba kwa ajili ya wote walio na shida za kiroho, unyoshe mkono ili uweze kuwatatulia. Wale ambao pia wana shida mwilini kama maradhi, uweze kuwaponya. Tunasalimisha yote mikononi mwako, nikiomba ya kwamba ujitwalie kila mmoja wetu na utekeleze mapenzi yako ndani ya maisha yake, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.